Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, kule South Bukusu Ward. Na mimi nimekuja hapa leo kuongea sababu nimemuona Rais William Kipchirchir Arap Ruto ameweza kuenda kumtembelea familia ya Jirongo. Na mimi nataka kuuliza rais, kutoka Jirongo akufe, wewe umekuwa ukinyamaza. Sisi Wakenya tunajiuliza maswali, vipi Jirongo, kifo ya Jirongo nani alifanya? Wewe rais hautaki kutupea jawabu. Sasa saa hii unajipretend ati unaenda kumourn Jirongo. Rais, wacha nikuambie, wewe uko na machinery ya kujua nani aliua Jirongo. Sisi tunataka ukweli. Wacha kutupigia kipindi ukienda kwa kusalimia wale widow wa Jirongo. Usitucheze na usitupime akili. Jirongo ati nimeona watu wengine wanaenda ati wanamfanyia postmortem ya uongo na wanatoa ripoti ingine ya ati wao ni aje Jirongo alipata ajali. Kama ni ajali, mi nauliza kama ni ajali, kwa nini hakuna mahali hata aligwaruza? Yote ni internal. Jirongo alikuwa anakuwa tortured. Jirongo alikufa na maumivu makali sana wakati alikuwa kuwa tortured, sababu hata postmortem wanasema ni internal bleed ya kifua, internal bleed kwa mguu ni internal ya ndani, yani alikuwa anaumia na ndani. Kama ni ajali, kusema ukweli, sino inafanyanga mtu mpaka anakatika mguu, anakatika mkono, ama inagwaruza damu inatoka. Mimi nataka kumuuliza Rais William Ruto, tafadhali, tunataka utushikie hawa watu walimaliza mtoto wetu. Wacha kutupigia kipindi kwenda huko kwa Jirongo ati unalia, hakuna kitu. Wewe ni pretender wewe, sisi tunajua. Sasa saa ile mshasafirisha Jirongo bila Jirongo kujua, saa hii ndio mnakuja hapa mnajifanya mnalia na yeye, mnalia na familia yake. Mimi nataka kuambia watu wetu, na hii kitu naambianga watu wetu kila siku, Musalia Mudavadi, Jirongo amekufa, Musalia Mudavadi hajaongea kitu chochote, hakuna. Huyu Moses Masika Wetangula ni speaker wa National Assembly, ako na powers ya kusukuma kujua ni nini iliua Jirongo, lakini bado pia yeye amenyamaza tu, anakuja kutupigia PR pale kwa Jirongo ati nilikuwa na Jirongo tukakunywa chai tukiongea, kupigiwa simu Jirongo amekufa. Sasa sawa, Jirongo amekufa, wewe Wetangula unafanya nini kujua ni nini ilimuua Jirongo? Wewe Musalia Mudavadi, Jirongo amekufa na mnapiganianga second in command, sijui third in command. Mnafanya nini tujue nini ilimuua Jirongo? Mnataka kuchukua Jirongo muende muzike bila sisi wenyewe kujua. Mimi nataka kuambia viongozi wetu, hata nimemuona Oparanya huyu sijamuona akienda kulia na kina na familia ya Jirongo. Huyu Oparanya huyu, yani sijui nini inaumiza nini, sijui ilifanya viongozi wa Luhya, yani mtu anakufa anaenda anazikwa tu bila kujua ukweli. Niliwaambia hapa Wamalwa pia alifanyiwa hivyo, akakufa akazikwa bila kujua ukweli. Mimi nataka kuambia hii serikali ya William Ruto, kiongozi wa mwisho wa Western Region wa kukufa bila kujua ukweli atakuwa Jirongo. Huyo ndiye atakuwa kiongozi wa mwisho. Mimi nawaambia hapa ukweli, sisi hatutakubali tena kiongozi wa Western akufe bila watu wa magharibi kujua ukweli yake. Jirongo alimalizwa hiyo, na tusidanganyane bwana. Hii postmortem walikuwa wanafanya, wametuambia kinaga ubaga kuwa alikuwa anaumia na ndani, maumivu ya ndani ndiye ilimuua, sio ile Ukifanya ajali, mi najua ajali inakuanga mtu anavunjika mguu, anagwarusa, lakini Jirongo hakuna mahali aligwarusa, which means alikuwa anaumia kifua, eh? Alikuwa anaumia mikono na miguu. Sasa mi nauliza rais, wewe kama commander in chief, what is your work when our leaders in Western region wanamalizwanga tu bila sisi kujua? We demand to know what killed our son. Na rais, mi nakwambia hapa ukweli, wacha kujipretenda tunaenda kulia na familia ya Jirongo. Wewe, sisi tunataka kujua ukweli, nini ilimuua Jirongo. Wacha kutuchezea. Jirongo lazima tujue nini ilimuua. We will not sit down. We will not relax until we know the truth of our son. What killed our son? Jirongo hakuwa mchokozi. Jirongo hakuwa kwa UDA. Jirongo alikuwa nakula na kila mtu. Jirongo hakuwa mkabila. Jirongo ameoa Masai, ameoa Mkikuyu, ameoa, yani Jirongo hakuwa mkabila. Sasa hata Jirongo anashinda Rais William Ruto. Rais William Ruto alioa Mkalenjin mwenzake, lakini Jirongo hakuwa mkabila hata kidogo. Sasa sasa hii unaua mtoto wetu bure bure bure. Hata kama ni makosa alikuwa amefanya, lazima mungemumaliza, lazima mungemumaliza. Hata kama alikuwa amefanya makosa, mungemupiga piga tu kidogo, mtuachie mtoto yetu, hamungemuua. Yes, mungetuachia mtoto wetu arudi, sisi wenyewe tung'ang'ane kutibu, lakini sio tu mnachukua mtoto wetu saa hii hayuko, ako na watoto, ako na bibi wanne. Hawa watoto ambao walikuwa wanaenda shule, hawa wanawake wanne ambao walikuwa wanategemea Jirongo. Mi nauliza nyinyi serikali, nyinyi mtuambie watasaidikaje? Watasaidikaje? Kwa nini mumalize mwanaume ambaye ndio kichwa ya familia? Hata mngengosida hao watoto wake, mngengosida hao mabibi zake, mumwachie nafasi ya kuishi. Sasa sahi hayuko. Mimi nataka kuambia serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, hii vifo ya kuua watu ni serikali yako tu inafanya. Serikali yako ndiye inafanya. Hata ya Uhuru Kenyatta hatukuona watu wakiwa assassinated the way under the leadership of His Excellency President Ruto. People are being murdered every day. Kila siku unakuta huyu amefanyiwa hii, huyu amefanyiwa hii, huyu amefanyiwa hii. Yani ni kama hatuna serikali. Mr. President, if you don't know what is the work of the president, please, with due respect, 2027, don't even compare. Go home. Because we elect the president to protect the life of the citizen of this country called Kenya. But President Ruto went to power not to protect the citizen, but to make sure that amekuwa tajiri, ame make wealth. That is the business that he is doing. I want to call upon all the citizens of this country that you do not have a president that is going to protect you. You have to protect yourself. Thank you very much.